Hey, wakuu, nimekumbuka kengine ka story ka mokoro. Alikuwa ametuambia mimi na sister yangu mdogo, kuna watoto wengine walikuwa wakorofi nini. Unajua kwa area kuna kuanga wale wa watoto nini note nini, wazazi wa they don't care much about them. So mokoro akaniambia ni aje, msikuwe mkileta hao watoto huku kucheza kwangu. Ah, si najua watoto nini nini. Ah, sisi tukajua sawa. Nikamwambia ni sawa madha nini nini. Ah. Tukagoja aende. Ah, watoi tukawaita, kujeni nini nini. Eh, tukacheza. Kumbe mokoro alikuwa anatuambia atakuja 5, akakuja 3. Mokoro never disappoint. Akakuja 3 akatupata tumecheza vibaya sana na hao watoi. Anajua watatuharibu, lakini sasa sisi that time hatukuwa tunaona. Lakini ndio inasemekana ufunze mtoto wako mambo mazuri, hata akikuwa mkubwa he will not change. Unaona? Mpaka naongea kizungu leo wakubwa. Anyway, vile alitupata hapo akatuambia, akaniita. Alikuwa na noma na hao watoto, akamwambia, "Hey, hey, nimekuja, endeni kwenyu sasa. Si michezo imeisha eh." Ah, si tukabaki na tukaona story imeisha. Akaniita na sister yangu akaniambia, "Kimani, ndakwĩrire atĩa ndugacoke gũthaka na ciana ici, msikuwe mkicheza na hao watoto." Nikamwambia sasa watoto wakikuja hapa niwafukuze. We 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 we. He. Unajua aliniambia nini? Ati wanjarĩria ũrĩa Kaini arĩirie Ngai. Nilikuwa na japo na Biblia. Eh, ati Kain aliongelesha Mungu hivyo ati very rude. Ndio maana tunateseka hii dunia. We, ile kichapo nilipokea. Anyway, it was indirect teaching. Jua watoto they grow up wakaharibika, wanavuta mandomu nini nini na mambo mingi. It was indirect training. Wazazi they have much caring, but through caring kuna yani ile sasa unaona huyu mzazi anakuchukia sana, lakini mzazi anakupenda sana. My mother was a good mother. That's the second story. The third story.